Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na NANDY. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya picha ya Zuchu pamoja na picha ya NANDY kuwa imepostiwa, alafu nakuja na kuulizana eti kwamba ni nani anavutia zaidi kwenye mavazi. Akasema kwamba si ungeweka picha ya NANDY ametoka kutumbuiza hadi mashabiki pia watoke jasho. Alo, kama Zuchu anasema kwamba kama Zuchu ila ili comparison ikae poa, maana Zuchu ametoka kwenye show. NANDY umeweka picha kawaida. Kwa sababu kwamba hii comment bwana nilikuwa naitafuta sana, siwezi tu kuiandika yangu. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu kavaa nini hapo? Hebu toa hiyo bwana. Yakasema kwamba kama mganga vile. Yakasema kwamba azidi kukulipa huyo African Princess, kama anajiamini mbona anawalipa mapaparazi ili mumpaparazie. Yakasema kwamba wewe sijui utakuwa umpendi Zuchu wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu forever, siku hizi ladies don't compete kwa mavazi, tuna compete na kazi zetu na hera. Anasema kwamba please post kazi zao, tuseme nani ako juu zaidi please. Yakaja akasema pia kwamba of course NANDY anajua sana kupendeza na sio siri. Kwa sababu kwamba hujamfanyia Zuchu poa, ila Zuchu atabaki kuwa mkali tu. Kwa sababu kwamba NANDY ananyosha sana, sema Zuchu bwana kama pigo zake fulani hivi za kitomboy. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko na Zuchu mpaka mwisho. Yakasema kwamba NANDY kwa kuvaa anajua sana na anajua tena stylisti wake yuko vizuri. Huyu akasema kwamba kiukweli nampenda sana nampenda sana kwa kwamba kiukweli napenda sana midoli Zuchu anajua. Kwa sababu kwamba ukweli useme NANDY anavaa tena anapendeza sana ise haswa mashallah. Zuchu anapendeza ila hajamzidi kwa uvaaji. Kwa sababu kwamba tupeni picha ya Zuchu ya studio, sio ya kustukiza, hebu acheni bias. Akasema pia kwamba tafuteni picha ya Zuchu aliyopendeza kama ulivyotafuta ya NANDY, alafu ndo uje utuulize. Kwa sababu kwamba Zuchu is very attractive, her body is goes and her vibes. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ila NANDY bwana ni bingwa. Anasema kwamba kwenye kuvaa hakuna wa kufanana naye. Kwa sababu kwamba Zuchu forever, squeeze ladies don't compete. Okay, amerudia comment. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu is very attractive. Huyu akasema pia kwamba Zuchu kapendeza. Okay. Anasema kwamba NANDY anawalipaga juu mchafue kwenye Zuchu, lakini dada kwa nyota yake anazidi kuwaburuza tu. Na mtakoma, sisi tulinganishe na watu wanaojitungia nyimbo zao na hawa fake life. Anasema kwamba kasikilizeni albamu ya Peace and Money, anasema kuna nyimbo zenu huko. Kwa sababu kwamba kwanza wewe na Watanzania wenzako ninyi wote ni wajinga tu. Anasema kwamba uoni mwingine hapo ni ako na photoshoot, mwingine ako kwa stage, ama amekulipa 10,000 nini? Kwa sababu kwamba kwa nini NANDY umwekee picha ya mwanga mzuri kweli kweli na Zuhura ya giza, sijapenda. Oro ni oro, Zuchu ni mnyamwezi sana. Alafu NANDY anavaa kawaida sana, sio kistaa kama Zuchu. Yakasema kwamba NANDY kwenye kuvaa ni level zingine kabisa. Kwa sababu kwamba kwani wewe mwenyewe si unaona kabisa nani anavutia zaidi, NANDY ni mtamu bwana. Kwa sababu kwamba tuacheni makasiriko humu kwenye comment, kwa mtu anaona shida gani kusema tu kweli kuwa NANDY ndio kapendeza zaidi. Yakasema kwamba kwa nini umempendelea NANDY? Anasema kwamba weka wote wako kwenye stage ili tuchague. Yakasema pia kwamba kuna unachokitafuta kwa Zuhura, mara nyingi sana umekuwa unamposti kwa zihaka. Anasema kwamba nikukumbushe sheria zipo, usimuone kafunga mdomo. Anasema kwamba hawa wote ni brandi kubwa ya kimziki, na mwaka jana sio kwamba ya mwaka jana sio ya mwaka 2025. Wacha kuchafua wenzio. Ukiona umpendi mtu achana naye, sheria ipo wazi. Kwa sababu kwamba wewe acha unafiki bwana Zuchu, mbona umechukua nguo ambazo amepanda nazo kwenye stage alafu NANDY umechukua picha ambazo yuko location, hebu weka wote sawa. Kwa sababu kwamba sisi tunataka muziki, hatujui kuhusiana na mambo ya kupendeza.
Kupendeza najua Diamond na Billnass sisi hayatuhusu. Ukweli usemwe tu wote wanapendeza, lakini NANDY anavaa zaidi. Tukirudi kwa Zuchu sio kama hana nguo, hapana, ila ana baadhi ya nguo zinamkataa, yani hazimpendezi. Huyu akaja akasema kwamba kama sio gold digger analala na bosi wake wa nini? Hebu acha kufananisha mke wa mtu mwenye mji wake na hawara wa mtu. Hebu linda heshima za watu. NANDY sio mfanyakazi wa mtu. Anasema jua kutofautisha kama huyu akaja akasema kwamba huyu akasema pia kwamba sasa ndo uandike kwa herufi kubwa jamani. Huyu akasema pia kwamba mtu mwenye kutoka na bosi wake sio gold digger. Anasema kwamba na sahau wana muhitaji. Halafu kwenye swala la kuandika nyimbo, mbona Divoice kaandika hujanizidi na imeenda, mbona anachukua verse ya marehemu Omar Kopa anaweka kwenye kwamba anachukua verse, by the way sio Omari, ni anaitwa Onari, anaweka kwenye verse yake ya flow. Anaimba ile ile. Kiufupi tu Zuchu hamfikii NANDY kwenye swala la muonekano wala mavazi. Anasema kunywa uji ukalale. Yakaja akasema pia kwamba hujanizidi Divoice ndio kaiandika. Sasa unabishana na msanii ndio kasema yeye. Kwa sababu kwamba Zuchu mwenyewe alisema hivyo hivyo kuwa Divoice aliomba yeye Zuchu. Kwamba Zuchu mwenyewe alisema hivyo hivyo kuwa Divoice aliomba yeye Zuchu akatoa verse zake mbili akatunga nyimbo ya Makonzi na Mwizi. Yakasa kwamba Zuchu alitunga verse zote kisha akatoa zake mbili Divoice akaweka. Kwa sababu kwamba we ni fekero. Zuchu sasa aliambiwa kuandika ndo nini? Anasema kwamba kama kina Rihanna wanaandikiwa kama kina nani mabilionea. Anasema kwamba anafanya nini Wasafi? NANDY ni msanii wa muda wote, hataki utaki jinyonge na kamasi.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.